Yakobo akachukua fimbo ya mrumbuna, akabambua, akaweka pale kondoo anakuja kunywa maji, kwa sababu alikuwa ameambiwa na yule mzee mwenye kumwandika, hizo kondoo zenye maraka itakuwa yako. Usiniambie Kenya baya. Tusiongee mambo ya Kenya, tusiongee mambo ya shetani. Shetani ana kazi zake na yuko na Yesu alimwacha hapa na mpaka mwisho ndio sasa atakwenda kuhukumiwa. Na mwenye kukuita kukuokoa anajua shetani yuko. Anasema sitawaacha kama yatima, wacha niwaombee msaidizi mwingine. John 15:26, the helper ambaye atareveal the truth about God. Atakuruhusu kuongea. Yeye mwenyewe ataongea na wewe mwenyewe utaongea. Mind your own business. Did you know the quality? Unajua quality ya anointing yako? Kitabu wende ukakope, unajua ile quality uko nayo. Jakobo akaenda akababua fimbo ya murumbuna, akaweka pale kondoo anakuja kunywa maji. Inasema katika Genesis 30:41, hakuweka kwa wale kondoo wamekonda. Walipokuja wale wamekonda aliodoa. Walipokuja wale wamenona akaweka hapo. Walipokunywa maji wakiangalia hiyo, wakazaa maraka maraka. Naongea mambo ya miracles. Nimekuonyesha hapa 27 years ago nikiongea mambo ya gari kubwa. 27 years ago nikiongea habari ya gari kubwa na habari ya kwenda Amerika. Hata nakuelezea sasa niko na passport.